Okay, mpenzi mtazamaji wa Mama Afrikaa TV, na leo niko ndani ya Faima Beauty. Hapa namzungumzia mwanamama au dada ambaye anajihusisha na masuala ya makeup, yaani nikizungumzia boss tajiri kubwa. Nafikiri wengi wanamjua. Ehe. Sasa nataka uendelee ukajua ni kwa nini aliamua kujihusisha na masuala ya makeup, lakini ilikuwa kuwaje akaingia kwenye tasnia hii, na ni mtu muhimu sana kwa sababu ana CV zake nyingi nyingi, leo utaenda kuzisikia. Karibu sana, nataka nijue jina lako halisi, tukiachana na hii Faima Beautiful, kuna fa nini Halima, tunataka sasa tujue lile jina lako full.
Okay. Kwa majina kamili naitwa Halima Ibrahim Omari, ni makeup artist, ni cinema makeup artist.
Kama ulivyoenda kumsikia jina lake halisi anaitwa Halima, lakini mimi nataka nijue nini kilikusukuma ukaamua sasa kufanya hii kazi ya makeup, lakini sio makeup peke yake, umekuwa ukifanya kazi kwenye tamthilia nyingi, una CV ya kufanya kazi kama makeup artist kwenye tamthilia nyingi. Nini kilikusukuma ukaamua kufanya kazi kwenye tasnia yetu hii ya sanaa?
Kilichonisukuma niliona pengo. Unajua kila career unapoianza kuna changamoto zake pia. Kwa hiyo nilipoona zile changamoto nikasema hapana, mimi nimesomea beauty, natamani kufanya zaidi. Umeelewa? Natamani kufanya zaidi na natamani kuiona tasnia yetu inafanya moja mbili tatu. Nikiona wenzangu wanafanya hiki na mimi natamani kufanya. Kwa hiyo mimi sinema yangu ya kwanza kufanya ilikuwa ni Slay Queen. Ndio series kubwa ya kwangu mimi kufanya ikaenda na ikatambulika. Ilikuwa ni Slay Queen.
Okay, mpenzi mtazamaji, kama ulivyoenda kumsikia, ukiona kama umebahatika kuiona Slay Queen, basi ujue mkono wa huyu dada ulihusika au mkono wa huyu dada ulichangia sana katika swala la makeup. Yaani katika zile sura ulizoziona mle zimefanyiwa makeup, basi ujue ni mkono wa Faima. Lakini kipindi hiyo ulikuwa tayari umejipata kama sasa hivi? Maana sasa hivi umejipata, mashallah, hongera. Kipindi hiyo ulikuwa tayari umesha grow kama sasa hivi ulikuwa bado?
Kipindi hicho nilikuwa yani ile ni kama field.
Okay.
Ni kazi ambayo inakuwa kama field. Nilipotoka pale nikaenda kufanya Single Mama ya JB.
Okay.
Pia naye mapokezi yake yalikuwa ni mazuri mno. Ikanifanya nikaendelea kupata project nyingine. Nilipotoka pale nikaenda kwenye Ahadi. Nilipotoka kwenye Ahadi nikapata kazi nyingine pia na nyingine nyingine nyingi sana za DSTV. Nimefanya na Sinia nimefanya series nyingi ya Queen Loisha.
Sinia pia nilikuona. Okay.
Matangazo tofauti tofauti ninafanya. Kwa ninaweza kusema nimepiga hatua.
Okay, hicho ndio nilichokuwa nakitaka jamani. Amekuwa sio mchoyo wa fadhila, ni kweli amesema amepiga hatua na ni kweli amepiga hatua. Mimi nataka nijue changamoto moja kubwa au mbili tatu ambazo unakutana nazo. Maanake bwana, kuwafanyia makeup mastaa kuna vichangamoto vya tufungukie. Changamoto gani kubwa ambayo unakutana nayo kwenye industry yetu ya filamu?
Kwa mfano, nimefanya kuna movie inaitwa Kidawa.
Yeah.
Kidawa alikuwa ni binti ambaye anatakiwa awe ni binti ambaye mwenye natural hair.
Okay.
Alafu yule binti alikuwa ana dread. Lakini atakuwa awe anachana. Kwa hiyo tukabidi tumfanyie installation. Sasa installation ni nywele ambayo unatakiwa kila baada ya muda unai-update. Alafu na shooting unaweza ukaambia hivi tunakupa dakika 5 mtengeneze huyu ili aingie set. Kwa hiyo yani ile kubadilisha badilisha style pia ile kuna ugumu wake yani hivyo. Alafu pia ile ilikuwa series ambayo inahusu masuala ya beauty. Kwa hiyo kila msanii ana karakta yake na kila mtoto wa kike mule alikuwa anabadilisha badilisha nywele tofauti tofauti. Kwa hiyo changamoto inakuja ni lazima uwe na msaidizi, na msaidizi wako je, ana sharpness uliokuwa nayo wewe?
Okay.
Umenielewa?
Sasa kwa mfano ikitokea ile labda ndo main character ni star, tunaambiwaga mastar huwa wanaringa, wanajisikia kama ndo ameshakuja na kinywele chake cha milioni 3 huko, alafu anatakiwa labda wewe sasa ndo akusikilize. Hii imekaaje kwa upande wako na ndo inabidi uchukue kitengo chako?
Nafuata kama nywele yake ni nzuri na inaendana na uhusika ambao amepewa, tuna mweka nywele ambayo amepewa.
Okay.
Amekuja nayo yani. Lakini kama uhusika hauhusiani na kitu ambacho yeye anakuja nacho, kwa sababu mimi nimesomea ujue masuala ya sinema.
Okay.
Nilienda kusoma chuo South Africa, Pretoria.
Yeah.
Nimesoma kabisa kwenye masuala ya sinema, civics, nafanya art pia na civics.
Niliona kuna mapungufu tuko nayo ambayo tunafanya. Ndio mimi nilikuwa kabla sijaenda kusoma nilikuwa nafanya civics, lakini kuna vitu nilipofika chuo nikaona okay, kumbe mimi nilikuwa nafanya hivi lakini nilikuwa nakosea. Kumbe nilikuwa nafanya hiki lakini kumbe nilikuwa nakosea. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nimeenda nimejifunza, nimeona okay, hatufanyi tu sinema, tunafanya sinema ndani ya script. Unatengeneza character kutokana na story inavyotaka. Kwa hiyo tunafuata story inataka nini, unajua makeup artist wa sinema ni wengi, lakini je, ni cinema makeup artist? Umenielewa? Sijui kwamba je, anafanya sketch kabla ya kwenda.